Katika kuhakikisha shughuli za kiuhalifu zinakomeshwa, wananchi wa kata ya Kinole Manispaa ya Morogoro vijijini wametakiwa kukamilisha ujenzi wa kituo cha polisi waliouanza kwa zaidi ya miaka 15 iliyopita. Hayo yamesemwa na kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro SACP Alex Mkama alipotembelea eneo hilo, lengo likiwa ni kujionea hatua iliyofikiwa katika ujenzi huo, kwani uwepo wa kituo cha polisi katika kata hiyo kutasaidia kupunguza vitendo vya kiuhalifu hususani ujambazi, utekaji na mimba za utotoni.
Ndugu wanahabari, leo hapa tuko kwenye wilaya ya Morogoro vijijini. Hii ni kata ya Kinole, kwenye shughuli zetu za kukagua kazi za mkaguzi wa polisi au polisi kata kwenye maeneo yetu tumefika hapa. Na hapa tumekuja kuunga mkono na kuangalia juhudi za wananchi. Wameamua kujenga kituo cha polisi, baadaye kitaitwa kituo cha polisi Kinole kama watakamilisha. Na lengo la mradi huu maanake ni kuzidi kutanua zile shughuli za kipolisi, tunatoa huduma za jamii kwa huduma za kipolisi kwa jamii, lakini kuendelea kupambana na uhalifu, na matukio ambayo tunakusudia kupambana nayo huku ni ujambazi, uhalifu, utekaji pamoja na mimba kwa watoto ambayo inazungumzwa kwamba kuna matukio yako maeneo haya. Kwa hiyo tumewapongeza wananchi ambao wanaendelea na jitihada za kujenga kituo. Tumesema waongeze jitihada kusudi wakamilishe na ili tuongeze idadi ya askari kwenye maeneo haya. Sasa hivi huku kuna mkaguzi wa kata mmoja na huyu mwingine mkuu wa kituo cha polisi Mkuyuni ambacho kiko jirani. Sasa kule Mkuyuni ni mbali, ni umbali mrefu, na ukizingatia maeneo ya huku ni milima, jiografia kubwa, mtu anakata tamaa kutoa taarifa za uhalifu kwenye vituo vya polisi kutokana na umbali. Kwa hiyo kusogeza huduma hizi, wananchi wameamua kujijengea kituo cha polisi na serikali imeendelea kuunga mkono. Kwa hiyo tunawahimiza wakikamilishe kwa haraka kusudi tuongeze idadi ya askari pamoja na huduma zingine za kipolisi.
Nao wananchi wamewaomba wadau mbalimbali kuwaunga mkono kwenye jitihada za kukijenga kituo hicho ili kiweze kuanza kazi mapema iwezekanavyo, lengo likiwa ni kuondoa uhalifu wa kutumia silaha ambao umeshamiri kwenye eneo hilo.
Kwa majina anaitwa Salum Rashid Gonza, mimi mwenyekiti wa ujenzi wa kituo cha polisi hiki cha Kinole. Kituo hiki kilianza kujengwa muda mrefu kidogo, zaidi ya miaka 15 20 nyuma. Lakini kituo hiki awali kabisa ilikuwa wafanyabiashara, baada ya kuona kadhia imezidi sana ya matukio, basi waliamua kujichangisha na kuanza pamoja na uongozi wa kijiji walianza ujenzi huu. Vitu ambavyo bado katika jengo letu bado hatujapakwa rangi, bado kuna baadhi ya vyumba vijapigwa lipu, hatuna choo cha nje, dari hakuna, yani ceiling board. Kwa hiyo tunaomba wadau kuanzia wafanyabiashara, watu aina mbalimbali, halmashauri ya wilaya, wale wenzetu wa DAWASA, DAWASCO waliokuwa wametusaidia, hebu watuangalie, kazi iliyobaki ni ndogo zaidi kuliko ile ambayo tulikuwa tumeianzia. Tunaomba msaada wenu ili angalau tumalizie tukio hili.
Kwa majina naitwa Richard Mchonde, ni afisa mtendaji wa kata ya Kinole. Kwa kifupi, kituo chetu kina maendeleo mazuri. Tumepata fedha zaidi ya milioni 10. Tumepata fedha milioni 10 kutoka kwa mkurugenzi wa wilaya, lakini pia tumepata msaada wa shilingi milioni 5 kutoka DAWASA na tumepata pia shilingi milioni 1 200,000 kutoka SACCOS ya Kinole, na wafanyabiashara pia walituchangia hapa kama milioni 3 mpaka 4 kwa kipindi cha miaka 5 ambao nilikuwa hapa, minne mitano ambao nilikuwa hapa kwenye kata ya Kinole, na ndio mnaona jengo ambalo limefikia sasa hivi. Tukio kadhaa ya uhalifu ikiwepo wizi mdogo mdogo, lakini pia kuna wizi wa kutumia silaha, na ambao imeibuka zaidi hasa ni hatua ya baadhi ya vijana kuwakata mapanga raia na kuwapora vitu vyao walivyo navyo. Kwa hiyo tunaomba hasa juhudi zifanyike kwenye serikali na wadau mbalimbali waweze kutuchangia tukamilishe kituo hichi, tupunguze masuala haya na tuongeze hali ya usalama kwenye maeneo haya ya kanda ya milimani, hasa kwenye kata yetu ya Kinole, kata jirani ya Tegetero na Kibogwa. Itatusaidia sana.
Kwa jina naitwa Iana Tamimu, ni mzaliwa na mkazi wa kijiji cha Tandai Kinole. Sisi kijiji hiki kwa mwaka huu tumekumbwa na adha kubwa ya uhalifu, hususani wanakuja sijui tuite ni vibaka au ni majambazi, huwa wanajificha ndani ya maeneo yetu, hatujajua wanakuja na wenyeji au ni wao peke yao. Hivi basi tunaomba kwa serikali yetu itufikirie kwa jengo tulokuwa nalo la kituo cha polisi, haraka iwezekanavyo walitengeneze liishe, ili tupate msaada wa polisi kuwa hapa kuanza ulinzi mapema iwezekanavyo. Zaidi ya hapo, tunaweza ikatokea mauaji kutokana na kasi inayoendelea ndani ya kijiji chetu.
Lydia Mollel, Mwananchi Digital, Morogoro.